Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Geita Gold dhidi ya Simba, ni mchezo ambao tunafahamu utakuwa ni mchezo wenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zinahitaji kupata pointi tatu. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na hii ndiyo orodha rasmi ya klabu ya Simba ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kiungo Erasto Nyoni atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na matakwa ya mwalimu yeye mwenyewe Pablo Franco. Amekuwa mtumii mara kwa mara kwenye kikosi, hivyo anaendelea kumweka nje. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude anaendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba baada ya kupata na majeraha kwenye mchezo kama mitatu iliyopita, bado anaendelea kuugulia jeraha lake. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi, kwa upande wa Mkude atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Lakini pia kwa upande wa Tadeo Lwanga kuna asilimia chache ya kuweza kucheza mchezo huo kutokana na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia licha ya kusafiri na Clatous Chota Chama kwenye msafara huo, lakini kuna taarifa pia huenda akakosekana moja kwa moja. Lakini pia kwa upande wa Tadeo huenda akawepo pamoja na Clatous Chota Chama. Ni wachezaji ambao ni 50 kwa 50 kutokana na taarifa, kwa sababu kocha yeye mwenyewe Pablo ndiye ambaye ameomba kwamba Clatous Chota Chama asafiri na timu licha ya kuonekana kwamba ana majeraha. Wakati huo pia Hassan Dilunga tunafahamu HD yupo nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu, bado hajarejea ndani ya Tanzania, hivyo anaendelea kukosekana kwenye michezo ya Simba. Huenda pia mashabiki wakawa wamemiss kumuona uwanjani, lakini majeraha yake yanaendelea kumweka nje. Wakati huo pia Jimson Mwinuke naye anaendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Kwa upande wa kocha Pablo Franco bado hajamwamini moja kwa moja bwana mdogo kuweza kumpanga kwenye michezo yake, hivyo anaendelea kukosekana. Wakati huo pia Bernard Morrison tunafahamu kwa upande wake ameshasimamishwa, hivyo hayupo na timu, japo wengi huenda wangetamani au walitamani kuweza kumuona Bernard akiendelea kwenye kikosi cha Simba, lakini amekuwa na matatizo ya mara kwa mara ya kinidhamu, hivyo Simba kwa upande wao wakaona imetosha, wakamuondoa kikosini. Mshambuliaji Chris Mugalu naye ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba kutokana na majeraha alionayo. Chris Mugalu ni mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji mwenye ubora, lakini majeraha ndicho kitu pekee ambacho kimekuwa kinamwangusha, hasa pia kwenye msimu huu ameshindwa kucheza kabisa kwenye michezo mingi, hivyo hajaweza kufunga bao lolote kwenye ligi na anaendelea kukosekana kwenye michezo ya Simba, hivyo naye pia atakosekana. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Nimekutajia hapa Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Jameson Mwinuke, Bernard Morrison, Chris Mugalu, lakini pia kwa upande wa Tadeo Lwanga pamoja na Clatous Chota Chama ni 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo dhidi ya Geita Gold. Kwa upande wako pia unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa itawafanya kwa upande wa Simba kuweza kupoteza mbele ya Geita Gold? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.